Hivyo hivyo. Tukitembea njiani hapo sawa kidogo, unaendana endana na watu wengine. Kilichobaki kingine, kuna hii hapa nguo hii. Hiki ni kijola, sijui umeelewa eh? Hii unatakiwa uvue hizo nguo zako ukavae hii, na hapo usoni kwako unatakiwa ufute hayo maalama alama yote ili ufanane na watu wengine. Sijui umenielewa? Maana sasa hivi ishakuwa gumzo hapa kijijini, kila napozunguka watu wananishangaa mimi pamoja na wewe. Shika hii, shika, nenda ndani kabadilisha hizo nguo uvae uwe kama mimi hivi, si unajua? Nenda chukua, nenda kavae. Ukishavaa sasa, kitu ambacho sitaki kukiona kwako ni hivi vidude. Jamani, huyu binti mbona hana shukrani? Yaani kwa jinsi anavyojitoa, anajaribu kuniweka paka makofi, ananipiga paka vibao. Sasa huu wema utakuja kuniponza kweli. Huyu nikimwendekeza huyu atanizoea vibaya. Siku nyingine rudia. Shenzi wa pori wewe.
Mwenyekiti, mimi kweli mimi sijapendezwa kabisa na alichokifanya Loni. Yaani kabisa mimi naongea dhahiri ndani ya moyo wangu, sijapendezwa kabisa. Umeona? Kiongozi, mbona miaka yote tunaishi kwa amani hapa kijijini? Eh? Hapa kijijini tumeishi miaka yote kwa amani. Inawezekanaje mtu mmoja kwa kujiamlia tu kwamba amemkuta mtu huko anamokota na mleta kijijini kwetu hapa tunaweza watu kuhangaika. Hivi kiongozi, mimi wa kulogwa? Eh? Ukiniangalia kabisa mimi wa kulogwa, mimi nalala ndani najikuta eti nimeamkia si mapolini huko nipo katikati ya njia. Mwenyekiti, kweli?
Edi, mbona kama umekuja kwa jazba sana?
Najua huwezi kanielewa. Huwezi kanielewa kwa sababu si haja kukuta. Lakini mwenyekiti, mimi ninachokuambia, kilichonileta mimi hapa, nakwambia tu kitu kimoja. Mwenyekiti, Loni amemleta hapa kijijini mshirikina.
Edi, serikali kama serikali kwanza haiamini uchawi. Labda kitu kimoja, wewe umemsahau Mungu wako. Kwa unachokuomba uende sana kanisani, umrudie Muumba wako. Hivyo vitu havitokutokea.
Yaani haya mambo bwana. Yaani mimi nilijua tu. Yaani mpaka mimi naongea na wewe tayari na mwenyewe ushalogwa. Yaani tayari ushalogwa kwa sababu haiwezekani mimi nakuja nalalamika na wewe ni kama kiongozi, nyie ndio watu wa kutusikiliza. Mimi nakwambia kwamba nimerogwa. Unaweza kuniambia si namna gani, mara amini uchawi. Ah, mwenyekiti wewe umerogwa tayari.
Kama nilivyoongea, mimi kama mimi siwezi kwamba kutoka wangu na wewe hapo kwenda si kumkamata Loni kufanyeje? Ha, kithibitisho kiko wapi kwamba Loni ni mchawi? Kithibitisho kiko wapi?
Mwenyekiti, ina maana mimi unavyoniona mimi sisali eh? Siombagi. Mwenyekiti, nasali naomba kila siku. Unavyoniambia eti labda sisali, labda si niwe nimkumbuke Muumba wangu. Mbona siku zote mimi nasali? Ah, nikaleta ushahidi. Ushahidi gani? Wewe umekuonaje mtu gani akapeleka ushirikina mahakamani akasema nimefanyiwa hiki kitu? Lakini wewe ni mwenyekiti, unajua kabisa mambo ya vijijini. Napokuambia nimerogwa mwenyekiti, mimi nimerogwa kweli.
Hivi mimi hapo nitakuamini vipi? Pasipo kithibitisho maalum.
Mwenyekiti, mimi naenda. Najua kabisa mimi na hatuwezi kuelewana. Lakini atakapokukuta zaidi kama leo nikuta mimi, hutoendelea kukaa hivyo. Mimi nakwambia kabisa huwezi kuvumilia. Ila mimi acha niende.
Mtoto bwana hivi. Loni mchawi toka lini? Loni nimeishi naye miaka mingi sana. Kuleta mwanamke yule sio shida. Yeye tu. Nenda kanisani, omba, mrudie Muumba wako. Puzi kabisa huo.
Zamani penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa na nguvu za siri. Alikulia chini ya miti mikubwa.
Maskini ya Mungu, sijui ni nini kinamliza, maana hata nikimuuliza nini kinamliza huyu bado hawezi kunijibu. Sasa nitajuaje? Au anahisi njaa? Maana hata nikimuuliza unahisi njaa bado hawezi kunijibu. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mimi. Huu mtihani unaonipa siwezi kuubeba, ni mzito mno. Basi ni mfungue tu tuweze kuelewana, nijue ametoka wapi. Mungu wangu, sijui cha kufanya. Najitahidi kwa uwezo wangu kumsaidia, lakini angalia, kavaa viatu tu, gauni ameshindwa kuvaa. Kwa nimpeleke nyumbani.
Edu, vipi? Mbona kama umepooza, unaumwa?
Sasa mimi nitachangamkaje wakati nalogwa rafiki yangu?
Umelogwa na nani?
Sasa bwana, ningelogwa na watu wa mbali. Nalogwa na ndugu yangu kabisa hapa hapa kijijini. Yaani toka yule binti amekuja hapa kijijini nakwambia, sielewi. Mimi juzi nimelala mle ndani kwangu. Nimekuja kuzinduka nipo polini alafu nipo katikati ya njia.
Unamsingizia tu. Binti yule kaja juzi juzi tu hapa. Afu sasa hivi unaanza kumwambia masuala ya mchawi mchawi. Kweli?
Yaani watu wa kijijini msivyoniamini. Si hela nifanyaje? Kwa sababu kila kitu ambacho nikifanya mimi naonekana mimi muongo. Yaani si mtaniamini siku gani? Kwani mimi siaminiki. Yaani siwezi kuzungumza kitu kikaonekana ni cha ukweli. Mpaka labda nitokee labda nimekufa sasa ndo mnaiwa kweli alikuwa anamaanisha kweli. Yaani wewe ni kama mwenyekiti tu. Mwenyekiti mwenyewe ameshindwa kuniamini. Na anakuja kukwambia wewe pia huniamini. Haya, ila siku yakiwakuta ndo mtajua kwamba hili jambo sio la masiara. Sasa umesikia? Tuachane na hayo. Sasa hizi mchana hivi mmeshakula?
Sisi tushakula. Kuna shida?
Sasa kile kilichobaki basi fanye mpango na mimi nile, maana nimetoka asubuhi unavyoniona hapa sija.
Yaani nikupe maji, nikupe na chakula, wewe unaweza?
Jamani, mtu anaomba tu chakula, mtu anaomba tu chakula unamnyima. Sasa mimi kama ningekuwa naumwa unavyoniambia mimi naumwa ungenisaidia wewe?
Na mimi ndo nishakwambia tushakula, yaani kimeisha, hamna chakula.
Haya basi baki navyo sasa. Unaona dili?
Emi, chama chetu kina taratibu zake na kanuni zake. Sio kitu mchawi tu basi wataka kutoa kafara. Kwa lazima ufate taratibu za kiuchawi jinsi zinavyotaka. Kuhusu Loni, ni mtu mzuri, na yule binti ambaye amempokea yupo vizuri. Kama angekuwa na matatizo, mimi ningekuwa nimeshajua mapema sana.
Hapana mwenyekiti, unachokiona wewe si sahihi. Mimi naona dalili kabisa za kuikosa ndoa yangu. Kama haiwezekani kumuua, basi nisaidie tu apotee kijijini. Mimi naomba unisaidie hilo.
Hapana, usije kufanya hivyo, kuziangamiza damu ambazo zisizokuwa na hatia. Tumeelewana?
Kama hutaki kunisaidia, basi nitajua mimi namfanyaje yule binti.
Mtoto kulisi uchawi juzi tu anataka kutupelekesha. Sisi ndo vingungwe wa hapa. Alafu hajui kama mwenyekiti mimi. Mapenzi mapenzi.
Fatuma, mambo?
Poa, za huko?
Huko nitokako mimi salama. Ila ni afadhali nimekutana na wewe, maana nilikuwa na mpango wa kukutafuta. Na dhumuni la mimi kukutafuta Fatuma lilikuwa ni moja tu. Unajua tangu nimemwokota huyu binti ni siku sasa zimepita. Na kama unavyofahamu kwamba mimi ni jinsia ya kiume na huyu ni mwanamke. Hivyo nilikuwa na shida, kama hutojali unisaidie. Niwe namleta pale nyumbani kwenu, unashinda naye ili uweze kumfundisha baadhi ya vitu. Si unajua wewe ni mwanamke mwenzie.
Mbona kama unanipa mtihani? Na nimesikia binti wenyewe hajui kuongea Kiswahili. Itakuwaje?
Ni kweli. Ndio dhumuni pia la kumleta kwako. Maana pindi utakapokuwa unashinda naye, kuna vitu atakuwa anajifunza kwako. Hata baadhi ya maneno unayoyaongea anaweza akawa anajifunza. Kwa sababu mimi wakati mwingine nakosa hata muda wa kufanya kazi. Sasa nikiendelea kubaki naye pale nyumbani, siendi kazini, tutakula nini? Ni bora mimi nipambane. Kama atakuwa napata kiasi kidogo, nitakuwa nakupa kutokana na kazi unayoifanya.
Basi sawa, mnaweza kumleta nyumbani. Ila mbona umemnunulia viatu bado nguo hujamnunulia?
Ni kweli nimemnunulia viatu ili avizoee. Ila masuala ya nguo yatafuata. Taratibu tu nitamnunulia hata nguo.
Basi sawa, bado utamleta nyumbani.
Basi poa, nashukuru kwa kunikubalia.
Haya, karibu.
Dada, habari?
Salama.
Ah, samahani, nimemkuta mjomba wako?
Hayupo.
Vipi, mbona unanijibu shoti karibu? Shida nini?
Unataka nikujibu kwa urefu?
Okay, sawa. Mjomba wako alikuwa amenipa kazi. Na hiyo kazi nimefanya nimemaliza. Kwa hiyo nilikuwa nimejaa hela yangu.
Na hela yako naijia kwa nani? Na nishakwambia mjomba hayupo. Msubiri kama atarudi leo au mwakani uje kuchukua hela yako. Mimi sina hela mtu.
Sasa ungeniambia anarudi lini?
Kwani mlivyogawana kazi mimi nilikuwepo? Si mligawana kazi wawili? Ndio msubiri sasa alokupa kazi mdai hela.
Kwa hiyo nataka niondoke bila hela, si ndio? Nimefanya kazi yake nimemaliza. Nimejia hapa hela. Sawa. Alafu na wewe kama mjomba wako hajakufundisha jinsi ya kuongea na watu, nitakupiga makofi sasa hivi.
Kosa lako nipige? Nipige. Unataka pesa? Si una shida ya pesa? Mimi nina kazi yangu, kaniulie mtu afu ukija nakupa pesa.
Huyu mbona hatoki huko ndani? Aha. Atakuwa anahangaika kutafuta cheni yake. Na hawezi kuiona, nimeificha mbali. Natakiwa nimpunguzie kimoja kimoja. Maana si hataki kuvua kwa hiari yake huyu. Sasa nitampeleka ninavyotaka mimi. Tuondoke. Nilijua tu anaulizia masuala ya cheni hapa. Mimi sikuelewi. Wewe cha kufanya nifuate tuondoke. Yaani hapa ni saa tu tunapiga piga kelele. Maana unayoyaongea ya kwako, unayoyaongea ya kwangu. Cha msingi ni kitu kimoja tu. Sasa hivi nimeamua kukuendesha kijeshi. Utake usitake utafuata mstari na utaka mimi. Naondoka, nifuate.
Edu, naomba unipishe. Huu muda sio wa masiara. Niko toka kule nimevurugwa. Kwa naomba unipishe, sija kumalizia hasira zangu.
Kijana, hivi unajua unaongea na nani? Au umezoea tu kila unayemuona ni mtu wa kawaida? Wewe, mimi niko Ntawa hapa kijiji kizima wananijua. Inawezekana wewe umechelewa kunifahamu. Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja. Siwezi kukupisha kijana mdogo kama wewe. Na kwa sababu hii njia haina miba, unaweza ukapita huku, ukapita huku. Hiyo ni juu yako, lakini kukupisha hiyo ni ngumu. Anakwambiaje? Sikupishi na hamna cha kunifanya.
Kwa watu waelewane, si ndio?
Eti kanisukuma. Kweli nishaanza kuzalilika sasa. Nishaanza kuzalilika. Sasa kama yule mtoto mdogo anaweza kanisukuma hivi nikaanguka, maana yake yani hichi kitendo anaweza kanifanyia hata mbele za mademu. Lakini haya yote ni kwa sababu ya Loni. Kwa sababu mimi kama nisingelogwa, nisingekuwa nadharaulika na vijana kama hawa. Sasa nafikiri kama vitu kama hivi, wewe unashindwa kunichukulia mademu. Jamani, ya Loni.
Katika misitu ya zamani.
Sasa ndo tumeonana sasa. Loni, nimewatafuta sana. Yaani nimehangaika sana kuwatafuta nyie. Mimi nakwambiaje, katika kitu ambacho mmefanya makosa, katika kitu ambacho mmenikosea, Loni, ni kumleta huyu mwanga hapa kijijini. Hivi wewe unafikiri mimi nafurahia mimi anachonifanyia huyu? Yaani tena mimi na wasiwasi, nyinyi mtakuwa mnashirikiana. Loni, ina maana watu wote hapa kijijini hamjaona, mmeona mtu pekee yake kulogwa ni mimi. Yaani mimi ndo nilogwe sasa. Kwa hiyo yani ndo mnaniloga.
Sasa Edu, huyu binti wewe humfahamu wala yeye hakufahamu, anaweza vipi kukuloga? Alafu isitoshe hata unachokizungumza wewe hapo yeye hakielewi, anawezaje kukuloga? Hebu acha mambo mengine bana.
Umeona sasa anavyozungumza huyo? Umeona anavyozungumza? Ni kwa sababu hujalogwa wewe. Ni kwa sababu unaona wewe unafurahia. Mimi najua wewe unafurahia kwa sababu ingekuwa right ni wewe umefanyiwa kile kitu ambacho mimi nafanyiwa mimi. Wewe mdada, kwa nini unaniloga? Kwa nini unaniloga wewe? Wewe umeona mimi ndo rahisi rahisi kuniloga? Hapa wewe naongea na
Nilikuwa ina shida na hela, lakini siwezi nikafanya kazi ya ukatili namna hiyo. Afu kingine, mbona sura yako haifanani kabisa kufanya mambo ya ukatili? Sikia nikwambie, mimi siwezi nikafanya kazi, na hata kama ukinipa hela kiasi gani, siwezi nikafanya kazi hiyo. Labda utafute mtu mwingine wa kufanyia hiyo kazi. Na kingine, usije ukarudia kuniambia kufanya mambo ya upuuzi kama namna hiyo. Yesu ameshanielewa.
Kwa unamaanisha kazi yangu ndio kufanya? Sasa sikia ngupe taarifa. Leo nikamchukua yule binti kampeleka kwa Fatuma. Na kama hamjui, yule binti ni mchawi. Sasa wewe kaa hapo. Utakuja kuliona janga tulipata Fatuma. Wewe usitaki kufanya kazi yangu? Endelea. Vipi shoga yangu, unaenda wapi huko?
Naelekea dukani shoga, naenda kununua mahitaji.
Amana nilikuwa nakuja kwako, ila hiyo shida nilokuwa nayo hata hapa tunaweza kaongea.
Kabisa. Mpangilie.
Hivi nasikia Loni yule binti kamleta kwako, ni kweli?
Kweli kamleta kwangu. Anashinda mchana, jioni anamfuata.
Kwa hiyo kushinda anashinda kwako, kulala na lala kwa Loni. Sasa sikia shoga yangu, mimi kuna kitu naomba unisaidie. Maana hapa ninavyoona ninavyoelekea, naona namkosa Loni. Maana sasa hivi hawazi hata kuhusu mimi. Yuko busy na yule binti. Yaani hata sielewi kama swala letu la ndoa litakuwepo. Kwa kuna kitu kimoja mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kuna dawa nitakupa. Naomba ukamwekee yule binti kwenye chakula ama kwenye kinywaji.
Dawa tena?
Ndio.
Hiyo dawa nikishampa kitatokea nini?
Matokeo utaona hapo hapo ukishampa.
Shoga yangu mimi siwezi. Siwezi nikamwekea dawa ambayo sijui inafanya kazi gani.
Fanya hivyo kwa niaba yangu. Mimi najua mashoga ni tunasaidiana. Kivipi leo la kwangu nashindwa kunisaidia? Au utasikia la mimi Loni nitovomkosa?
Ni kweli wewe shoga yangu, ila kwa hilo utanisamee. Siwezi kwa kweli.
Anajikuta na huruma. Sasa huruma yake itamponza.
Kafuka, mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nilikuwa na shida na ile dawa. Maana ile mara kwanza haikufanya kazi. Ilimwagika bahati mbaya. Hivyo sikujua kama kweli inaweza kufanya kazi au la. Nimekuja unipatie nyingine.
Sasa mambo ya dawa mimi wapi na wapi?
Wewe si unauza dawa wewe na uliniletea na ukanithibitishia kwamba ile dawa inafanya kazi na anaweza kabisa kubadilika lugha akaongea kama tunavyoongea sisi hivi.
Mimi siuzi dawa wala sio mganga. Hiyo dawa nilipewa na mzee Kipanya. Nikuletee wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile dawa nikupatia ni mzee Kipanya?
Ndio.
Kwa makubaliano yapi?
Ndugu yangu wewe niambia kwamba una shida. Na mimi nikaamua nikusaidie. Kwani shida nini?
Nisikilize mwanangu. Unajua wewe bado kijana mdogo sana. Alafu kuna kazi nyingi sana ambazo unaweza ukafanya ukapata kipato. Tafuta kazi ya kufanya ambayo ni sahihi kwako. Achana na mambo ya utapeli.
Mila na siri za kijiji. Wakati giza linapokuja usiku, yeye ndiye mwanga wa kweli. Walisema yeye ni tofauti, amebeba urithi wa kale, nyota zina tembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia.
Emi, kwa nini unanipinga kauli yangu? Sisi kama wachawi tuna taratibu zetu. Kwa hiyo kitendo ambacho umekifanya, umefanya makosa sana. Kuua damu isiyokuwa na hatia. Kwa nini umefanya hivyo?
Mimi sijaua mwenyekiti. Na yule binti aliyeingia kijijini ndio aliyeua mwenyekiti. Mbona mnapenda kunizushia mada ambazo mimi sijafanya? Mimi sijamuua mtu yoyote. Ni yule yule alokuwa naye ndo kaua.
Nisikilize. Mimi ndo mkuu wa wachawi. Naelewa kila kitu. Yule binti ameshakufa. Na aliyemuua ni wewe. Na umefanya hivyo kwa makusudio ya kumchafua yule binti.
Mimi sijamuua. Na kwa nini mnamtetea sana? Nyie mnamjua alipotoka yule? Mnamjua alipotoka? Kama alipotoka alikuwa ni mchawi. Kwa nini mnanizushia mimi kila kitu? Mimi sijaua mtu. Yule binti ndo kaua. Habari za kuzushiwa na mambo nisiyofanya, mimi sitaki mwenyekiti, na kuheshimu.
Sasa nisikilize Emi. Uchawi umeachiwa juzi juzi tu hapa. Hata mjomba wako mimi ndo nilikuwa kingunge. Uchawi nimeulizisha mimi mwenyewe. Kwa hili kosa ambalo umefanya utapata adhabu.
Wewe tena na kihelehele chako. Ina maana mimi kuchelewa dakika 10 tu umeamua uje mwenyewe. Unashindwa kuvumilia hata dakika 10 tu za kukaa na mwanamke mwenzako akufundishe baadhi ya vitu? Au unalizika kila siku mimi hapa nakupikia, kila kitu nafanya mimi. Si unakaa naye hata kidogo akuelekeze baadhi ya vitu. Dakika 10 tu zimepita tayari ushakuja mbio mbio. Kilivyokuwa kijeuri sasa. Yaani mimi naongea nacho kistaarabu kinanijibu vitu ambavyo hata sijui kimeongeaje hapa. Huyu mwisho wa siku mimi nitakuja nimchape hata vibao tu ili ajue kwamba kuna wakati mwingine mtu anavurugwa.
Walisema yeye ni tofauti, amebeba urithi wa kale, nyota zinamwongoza njia yake.
He? Vipi tena ndugu yangu? Mbona wangu wangu? Asubuhi yote hii una jembe, una panga. Unaenda wapi?
Yule binti aliyokuwa anakaa nyumba jirani pale, Fatuma, amefariki.
Fatuma amefariki. Mimi nilijua tu. Oa. Bwana. Sasa umesikia? Mwanangu mimi nashukuru kwa sababu umenipa taarifa. Nilikuwa naenda hivi, lakini acha tu nirudi kwanza nyumbani kwa sababu hizi taarifa ulizonipa nilikuwa bado sijasikia na kiukweli tu zimeniumiza sana. Ila acha tu na mimi niende nyumbani nikajiandae.
Basi sawa.
Haya bwana.
Alijua tu. Anamaanisha anajua chanzo cha kuuawa kwa Fatuma. Mbona sielewi?
Loni? We Loni?
We vipi? Mbona unagonga mlango kama vile unanidai?
Wewe hujui kinachoendelea?
Mbona kila unachoongea kwangu bado ni fumbo? Niambie una shida gani na kipi kilichofanya unagonga mlango kama hivyo? Nini shida?
Sasa ni bora hata ningekuwa nakudai. Hivi Loni, unatufugia muuaji katika hii nyumba yako?
Yaani wewe kila unachoongea kwangu ni fumbo. Nawafugia muuaji kwa namna gani? Mimi siishi na muuaji hapa.
Si huyu binti mgeni ambaye hajulikani alipotoka?
Amefanya nini?
Alikuwa na Fatuma sio muda mrefu, na sasa hivi tunapewa taarifa za msiba.
We, unamaanisha Fatuma amefariki?
Ndiyo, na mhusika mkubwa ni huyu binti.
Sasa hapo kwenye kumzingizia huyu kwamba ndo amehusika na mauaji, huo ni uongo. Huyu binti toka nimefika naye hapa, sikuwahi kuona ubaya wake. Sikuwahi kuona amemzuru mtu wala kumtukana mtu. Kwanza, anawezaje kumzuru wakati hata anavyoviongea huyu binti haelewani na sisi? Sikilizeni nyinyi wana kijiji. Msitaki kunichanganya na msitaki kumsingizia huyu binti wa watu. Huyu binti hahusiki kwenye chochote kile. Tena huko kama mmemezeshana ujinga huko, mmemuua nyinyi wenyewe Fatuma, afu mnakuja kusema kwamba ni huyu, hapo mmekwama.
Sawa, we mtetee, lakini andaa cha kuwajibu wana kijiji.
Fatuma amefariki? Hii imekaaje hii? Lakini huyu hawezi kufanya mauaji. Uongo.
Loni, au yote yanakukuta kwa ajili ya ubishi wako. Ungenisikiliza mimi tangia mwanzo, yote asingekukuta. Ona sasa hivi unaitwa wewe unafuga muuaji. Ungenisikiliza yote asingekukuta. Alafu mimi sipendi mkono unapata shida. Yaani hizi tuhuma za kijijini mimi zinaniumiza roho.
Unajua Emi, kilichokuwa kinasababisha mimi nisikusikilize wewe ni jinsi ambavyo ulikuwa unanifuata. Hukuwahi kunifuata kistaarabu hata siku moja. Ila kama ungekuwa unanifuata kama ulivyonifuata leo au kama tunavyozungumza leo, mimi nadhani ningekuelewa. Na kuhusu swala la kuua, hapo wanamsingizia tu yule binti, kwa sababu tangu amefika hapa kijijini sijawahi kuona ubaya wake. Mimi naishi naye kwa muda mrefu sasa, sijawahi kuona tofauti yoyote ile ambayo inaweza kumfanya yeye awe muuaji. Labda tu wanakijiji wameamua kumzushia ubaya, lakini hana ubaya huu ambao wanaozungumza.
Hivi kwa nini mnapenda sana kumtetea? Kwa nini mnaweka kivuli kwake? Nyie mnamjua yule katokea wapi? Mnamjua ndani ya moyo yupoje? Maana mnamtetea mtu hajaua. Kama mnamjua moyoni mwake kawaza nini, kafikiria nini, binti aongee Kiswahili, binti amumjua alipotoka. Mnaambiwa bali kaua mtu, mnakataa. Yule mtu sasa kamuua nani? Na dakika chache yeye ndo alikuwa naye. Anataka kusema yule mtu kauliwa na nani kama sio yeye alokuwa naye? Hebu acheni kumtetea mtu uovu wake.
Sasa unawezaje kuweka asilimia kwenye jambo ambalo huna uhakika nalo? Hao wote wanaosema kwamba ameua walimuona wakati anaua? Mimi ninachokijua tu kwamba labda inawezekana Fatuma alikuwa anaumwa. Unajua sisi ni binadamu, wakati mwingine tunatembea na maradhi. Kama siku yako imefika unaweza ukafa tu ghafla, lakini sio kigezo cha kusema kwamba yule ndo amemuua. Hapo mnakuwa mnakosea.
Hapana, yote yaishi. Kitu kimoja ninachotaka kukwambia, maana naona sasa hivi umebadilika, hata kuwaza ni kukumbuka ile wazo letu la ndoa au wazi Loni. Alafu tarehe za ndoa zinakaribia, ila inakuwa upo busy sana na yule binti. Sijaelewa hapo, ila nachokuomba kitu kimoja, hangaika, nenda popote unapotaka na binti wako, ila naomba siku ya ndoa ikifika, tarehe ya ndoa ikifika, naomba tukutane kwenye ndoa tuoane. Huyo binti yake unamtetea. Family life. Ndio hilo tu nataka kuongea na wewe basi.
Yeye anachowaza ni ndoa tu. Afikiri kwa sasa napitia wakati gani.
Okay.